Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita.
Asanteni wanangu. Kwanza habari zenu watoto wangu.
Salama mama yake.
Kwanza asanteni kwa kuja kumsapoti mwanangu Kunambi. Karibuni sana. Jamani, napenda kumtambulisha baba yenu mtarajiwa, na kupitia fursa hii na surprise yenu.
Mwisho wake yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami naamini kupitia Baba.
Oh. Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu Oh. Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea.
Uko tayari kuolewa na mimi?
Niko tayari.
Chukua kila kitu chako na uweze kuondoka.
Kunambi, mbona hivi lakini? Kwani unapenda kuninyanyasa? Tukikosana kidogo tu unatishia kunifukuza.
Ina maana mimi nakunyanyasa? Nakunyanyasa?
Ndiyo, kila siku ishie visa. Hasira za mama yako unazimalizia kwangu.
Kaa kimya. Ile inahusu mama, ili inakuhusu wewe. Tazama uchafu wako. Huyu nani? Nisikilize nikwambie Sada. Siwezi kuvumilia hili. Tazama. Aibu inaiweka wapi?
Nisamehe tafadhali. Na hayo yote umesababisha mpenzi wangu. Naomba unisamehe.
We? Nakwambia usiniite mpenzi wako. Kuanzia sasa hivi yani namaanisha.
Na isingekuwa wewe kunichanganya na dada kazi, sidhani kama hayo yote ingetokea.
Sihitaji tena kusikia upumbavu wako. Ili utajadili na huyu ambaye alikuleta humu ndani. Hivi unapigana na fadhila wewe? Nilijaribu kukupa kila kitu kwenye maisha yako. Kwa sasa hivi unanilipa haya.
Nisamehe mpenzi wangu, ila tambua mimi bado nakupenda.
Sihitaji tena kusikia msamaha wako wa uongo na unafiki. Nisikilize nikwambie. Naondoka. Nikirudi nisikukute hapa. Nikikukuta hicho kichwa chako kitakuwa halali yangu. Pumbavu.
जबल कहर हो अब तुमसे दिल जन्म मेरा जैसा तू है। Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia.
Wewe ona.
Nimeona shoga yangu.
Nilikwambia leo patakuwa pamoto. Unaona kumeanza kuchangamka sasa.
Sasa itakuwa naenda wapi? Acha mimi nimfuate.
Unataka kibarua chako kiote nyasi. Haya mambo hatupasi kuingilia kabisa tukiwa kama wafanyakazi.
Nashindwa kujizuia. Huwa sipendi kuona bosi wangu anapitia wakati mgumu.
Hivi unamjua mamake vizuri? Sasa jifanye kimbelembele.
Simuogopi, kwani yeye nani? Mtu mwenyewe anajizalilisha. Mtu mwenyewe anajizalilisha kwa vijana wadogo kama hivi. Mimi namuogopa nini?
Mwenzangu, we kuna kitu kinakupa jeuri. Lakini kumbuka hao ndo wanapoweka mjini.
Hata kama, ila tambua nampenda Kunambi sana. Na akiumia yeye, nahisi kuumia na mimi.
Mwenzangu jitahidi, maana una hilo jimbo na wapinzani wengi. Na sijui kama utaweza kuibuka na ushindi.
Acha maneno yako bana. Twende tukamsaidie Kunambi.
Siendi, gubu la mamake nalijua vizuri. Akituona tu tunaye.
Yaani wewe mwoga kama nini? Twende basi.
Wewe unaumwa nini? Niende wapi? Siendi, sitaki.
Twende.
Oh. Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea. Matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea.
Kunambi, nisikilize basi.
Kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea,
Unaenda wapi ikiwa uko sawa?
Niache niondoke hapa Zizo. Na sihitaji mtu yoyote yule nipate.
Tambua kuwa sisi ni marafiki, lako langu, langu lako. Kwa nini hutaki kunielezea tatizo lako?
Kwa sasa niache. Kwa sababu moyo wangu una maumivu makali sana. Nafahamu unapaswa kujua ninayoyapitia, lakini kwa sasa naomba uniache.
wangu umepotea. Mera dil jibal kahar हो अब तुमसे दिल जन्म मेरा जैसा तू है। Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia. Ona huruma mimi najionea, kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia. Ona huruma mimi najionea, kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza, kazi yangu.
Sijui ni nani katuma picha hizi au ni Lafes. Mbona siamini kama rafiki yangu anaweza kunigeuka namna hii? Na kama ni yeye kweli, ni nini kimemfanya afanye hivi? Au kumwamini kwangu ndio kosa langu? Hapana. Lakini nilipomjua Lafesi hawezi kufanya hivi. Lakini mbona pakuwa na mtu mwingine pale zaidi yake? Au je, alimweka mtu wake akajificha na kunipiga picha wakati hata sielewi.
Mbona wote mmeniachia pati jamani? Nini kinakuuliza? Mbona mnanichanganya? Kunambi naye yuko wapi?
Kunambi ameondoka mama.
Kaondoka? Kenda wapi?
Sijui.
Tatizo nini kati yenu?
Picha mama.
Picha? Picha zipi?
Zimetumwa na namba isiyojulikana.
Picha za nani? Hebu kwanza acha kulia unielekeze vizuri.
Naomba unitunzie siri mamangu.
Sawa, niambie nini kimetokea?
Ametumiwa picha eti nikiwa nafanya mapenzi na mwanaume mwingine.
Unasemaje wewe? Ni kweli umefanya hivyo?
Hapana mama, atakuwa ameedit tu. Na najua ni maadui zangu kama unavyojua. Wote hawataki kabisa nifunge ndoa na Kunambi. Na tena mimi nahisi kabisa ni mtandio.
Mtandio? Hapana. Ujanja huo sidhani kama mtandio anao. Na alitokaje?
Sijui. Ila ni yeye tu anataka niondoke hapa, hawezi kubaki na Kunambi.
Picha zile ziko wapi?
Zipo katika simu ya Kunambi.
Sawa, nimekuelewa. Lakini hakuna kuondoka hapa. Mimi ndio nilokuleta na ninaweza kukuondoa na si mwingine. Sasa tulia. Huyu mtandio atatueleza kazipata wapi hizo picha.
Na Kunambi je?
Nimesema hakuna kutoka hapa.
Nisaidie mama yangu. Mimi sijui hata nitafanyaje.
Usijali. Wacha nikamtoe baba yako kwanza.
Baba?
Ndiyo. Mwenzio nimejiokotea kijana wangu na sasa mtashapata baba atakayetawala kila kitu kwenye nyumba hii, na hizi vurugu hazitokuwepo tena. Acha niende, nitarudi tena.
Naomba nitie Lafesi.
Hakuna mtu huko nje, wote wameondoka.
Hata Lafesi?
Ndiyo.
Lafesi inaondoka vipi bila kuniaga? Mbona kama naanza kuhisi vitu?
Sawa. Hizi dawa utakuwa unakunywa kimoja kutwa mara moja, na hivi utakunywa viwili kutwa mara mbili. Na baada ya hapo jitahidi kunywa maji mengi sana na usiendeshe gari. Kaa utulie, maana vidonge hivi vina nguvu sana.
Sawa daktari, mimi nimekuelewa.
Sawa. Lakini siku nyingine huwa unakuja na cheti cha daktari, maana hizi sio pipi. Sawa?
Sawa, nimekuelewa daktari. Naomba nisaidie na maji madogo.
Na maji madogo. Sawa sawa. Haya.
Gharama yake itakuwa bei gani?
Ni kama 12,000.
Shukrani.
Ila kosa lako ni kumwacha aondoke. Unaelewa naenda kufanya nini kibaya huko?
Sikuwa na jinsi. Alikuwa amejawa na hasira. Nikaogopa kumfata.
Sasa tutampata wapi jamani? Kuna mbio wangu.
Alafu wewe achana mpenzi wa mtu. Tena wewe unawezekana kwa chanzo cha haya yote.
Kwani wewe hujui?
Nahisi tu, ila sina uhakika.
Mimi najua tatizo ni kitendo cha mamake kuja pale na Rashidi kumvika pete, ndio jambo ambalo limemchanganya.
Hilo ndio jawabu, hakuna kingine zaidi ya hicho.
Na mbona kuna wakati alikuwa anamwangalia Sada kwa hasira sana, na tena kabla mama yake hajaingia.
Hata mimi nilimuona aliposhika simu yake, ndipo alimtazama mpaka nikajiuliza kulikoni. Ila sasa hapo hapo mamake akaingia.
Nahisi hata Sada anahusika.
Kwa namna Kunambi alivyomshika mkono na kuondoka naye, ni wazi kuna kitu kati yao.
Hapana, Kunambi na Sada sidhani kama wana tatizo, ila tatizo ni mama tu.
Mnanichanganya. Hebu tuende tukamtafute ili tufanikiwe. Naomba tutawanyike. Nyinyi wawili piteni kule na mimi nitapita pande zile, alafu tukutane kule chini bomba mbili. Tuondokeni sasa, tunasubiri nini?
Sio kwa aibu hizi. Sina uwezo wala nguvu ya kuzizuia maumivu haya. Sada, unanisaliti hivi kweli? Haitoshi, unaamua kupiga picha ili nije kushuhudia uchafu wako. Umegonga muhuri wa wino usiofutika katika moyo wangu. Naweka wapi sura yangu endapo picha hizi zitasambaa kila mara? Nimeamini cha kuletewa huwa siku zote kina shida. Leo nimeamini kuwa mama ameniletea mwanamke ambaye anafanana na tabia zake. Ndio maana wameamua kuungana kukaanga moyo wangu kwenye mafuta ya moto. Moyo wangu mdogo usiokuwa na hatia. Hivi mama, umenichukuliaje mimi? Yaani mbele yangu unavishana pete ya uchumba na mtu ambaye nimecheza naye utotoni lika moja bila aibu wala fedheha, na sasa unataka awe mume wako ndoa. Wala sikubaliani na hili hata siku moja. Na sipo radhi kushuhudia kuwa mali za baba yangu zinaenda kulea wanaume wengine. Mama, sijui shida yako nini mpaka wanafanya yote haya. Una huruma wala busara, bila kujali kuwa mimi mwanao jambo hili nitalipokea vipi. Haitoshi, umeamua kunizalilisha mbele ya wafanyakazi wetu na mbele ya marafiki zangu kwa tamaa zako za muda mfupi. Mama, sasa acha nife tu, ili mradi ujutie kwa hicho unachokifanya mama. Wapo watu watakao kuambia makosa yako kupitia kifo changu.
Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, mera dil dibal kahar, oh, अब तुम दिल जन्म मेरा जैसा तू है। Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, Kazi yangu inaniponza,